Mabilioni yanaingia, vyuma vinaingia.
Ilianza na bilioni ngapi?
Bilioni 20 kwa miaka mitatu.
20 kwa miaka mitatu. Chuma kimetoka South Africa.
Chuma kimetoka South Africa, walikuwa wanaongea kwamba bwana hatuna uwezo wa kuchukua mchezaji Mamelodi. Wakati tetesi zimeanza, akaambiwa tulieni, kunyweni mtori, nyama mtazikuta chini. Chuma kimeingia.
Mchezaji ni mashine GB 64.
Ah, ile ni mashine. Yule anaitwa Rushine De Reuck. Umeelewa eh? Rushine De Reuck. Yule mchezaji amezaliwa tarehe 1 Januari 1996 katika mji wa Lobenberg ndani ya Cape Town. Ndio amezaliwa yule bwana mdogo ndani ya South Africa. Sio, umeelewa? Tarehe 1 Januari 96 ndio amezaliwa.
Januari.
Kwa hiyo sasa hivi ana umri wa miaka 29. Chuma kikali moto hichi. Umeelewa?
Wanasema Mamelodi hawezi akamwacha moto kijana aliye moto kweli kweli.
Unajua Simba tunachokifanya wachezaji wetu wote sasa hivi tunachukua wachezaji waliopitia kwenye academy. Hata ukimwangalia huyu Diruk, sawa, kwanza ameingia academy 2014. Academy yake ya kwanza ya kumpa mafunzo ya kimpira, sawa, ndio ameingia 2014, inaitwa ASD Academy ndani ya Cape Town City. Umeelewa bwana eh? Alivyotoka pale timu yake ya kwanza kujiunga ni Hellenic. Sawa, 15 10 ngapi? 16. Sio, umeelewa hapo? Ndio, yani ndio timu yake ya kwanza Hellenic FC ya South Africa. Alivyotoka hapo msimu wa 17 mpaka 21 ndo akajiunga na Maritzburg United, ndo anajiunga huyu mwamba. Anatoka pale wanamuona Mamelodi Sundowns msimu wa 17, msimu wa 21 mpaka sasa hivi 25 alikuwa ndani ya nini? Mamelodi Sundowns. Sio, umeelewa? Kwa hiyo umeona akapita timu hizi timu tatu tu. Kwa hiyo experience kubwa, alafu sasa ana zile A6 za mpira. So unasajili wachezaji tu from nowhere. We niambie, haya huyu walisababisha watu wanaambiwa watu wakae macho. Yaani baada ya kuona Simba wameandika saa 3 kinatambulishwa chuma, na wao wakadai saa 3 na dakika 10 wanatambulisha chuma. Simba ametambulisha na wao wametambulisha. Unajua wamemtambulisha nani?
Kiboko ya mabisho.
Sajili wazungu. Yule Kaladi hapo, watu walioishi South Africa wanajua makaladi wanaloza za namna gani. Yule ni katili. Sisi tumesajili beki katili. Yaani mtu ukimwona mtu yoyote kaladi, yani amemix kati ya Kabulu, yani Boaz mix na South Africa Mzulu, kwa sababu yule mama yake Mzulu, baba yake ni Kabulu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kitu kinachotoka pale wanaitwa makaradi wale wanaongea Kiafrikaans. Kile chuma ni kikali moto, yule ana roho mbaya. Tulikuwa tunamuona Karabu ana roho mbaya, huyu mwamba ndo ana roho mbaya, hatari ya Mungu. Yaani huyu hana tofauti na Onyango. Umeelewa? Hana tofauti na Onyango. Alafu chuma hichi kimepita mpaka timu ya taifa ya South Africa. Sio, umeelewa? Mpaka timu ya taifa ya South Africa. Kwa hiyo ana experience kwanza Mamelodi. Amekaa Mamelodi misimu minne. Na yote amecheza kwa mafanikio akiwa anacheza kama center back.